Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu na hata msiokuwa Waislamu, leo nimekuletea faida ya hichi kitabu. Tutaelezea kwa uchache faida za hichi kitabu, japo kwa uchache tu. Kina faida gani hichi kitabu? Kitabu hichi kina faida kubwa sana, na isitoshe kina faida nyingi sana hichi kitabu. Alhamdulillah, ni kitabu kizuri sana hichi ambacho kitabu hichi alhamdulillah tuleta zawadi kutoka kwa mama yetu ambaye ni mtabibu huyu kutoka Zanzibar. Mama huyu aliamua kutupa zawadi hii kitabu hichi kwa mahaba yake tu kwetu sisi, na hichi kitabu kinaitwa Baqatun Atiratun Li'ilaji al-Ain al-Hasidina was-Sakhra. Ni hichi kitabu sawa, ni kitabu ambacho kimekusanya mambo mengi mno, kimekusanya mambo ambayo ni mengi mno. Kuna hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isitoshe humu humu kuna aya nyingi ambazo za kupingana mashaitani zimewekwa humu, shekhe humu au stadhati. Kuna ayatul kifaya zimewekwa humu, sawa. Kuna hii ayatul khifdhi ipo humu, sawa. Kuna hizi ayatul qalbi zipo humu, lakini isitoshe kuna ruqya ya kisheria zimewekwa nyingi sana humu. Lakini uzuri wa kitabu hichi, aliyokiandaa hichi kitabu, kaandaa kitabu katika namna iliyokuwa nzuri sana. Namna nzuri sana kivipi? Kwa maana hichi kitabu, mfano wa hapa, mfano jambo la kwanza, yote hii ni Qur'an tupu, yote hii ni Qur'ani tupu. Mfano kuna hii ayatu allati yurqa biha li'ilaji sihr. Hizi ni aya ambazo za mtu ambaye alipatwa na sihiri, alifanyiwa uchawi, za kubatilisha ile sihiri, za kuiondosha ile sihiri ya mtu au uchawi wa mtu katika mwili wake. Aya zake ni hizi. Kwa hizi unazisoma hizi aya, unazisoma hizi ruqya hii ni ruqya zinguo hili, unaiona hii, mwisho wake ni hapa, tamati yake ni hapa. Lakini baada ya tamati yake kinachofuata ni kitu gani? Sawa? Kinachofuata ni dua yake, dua ya uchawi, mtu ambaye kafanya uchawi, dua yake ni hii, sawa? Al-istishfa'u bidu'ai sihiri, tiba kwa ajili ya dua ya yule mtu ambaye kafanyiwa sihiri, sawa? Yani kutaka kuomba yale ambayo kama mtu kafanyiwa sihiri tushamfanyia dua yake. Sasa dua ni hii nyuma, ile kisomo kishafanya kisomo, baada ya kisomo kuna dua maalum. Mfano kama dua hii kama hii, Allahumma abtir sikhra sakhirin idha sakhara, alafu mbele inaendelea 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 zote hizi, Allahumma wa abtir sikhran maqud, imewekwa hii, umeona vizuri? Allahumma wa abtir sikhran muqda bil asma'i, inaendelea. Hizi zote hizi ni dua ambazo za mtu ambaye kafanya sihiri. Kwa hiyo utakuwa unazisoma mpaka ufikie mwisho wa dua, hasa ni hapa. Ukija huku ni aya zingine za mtu ambaye kafanyiwa mambo mengine ya kishirikina. Kwa hiyo dua yake inaishia hapa. Kwa hiyo inawezekana akakujia mtu ambaye mwenye sihiri, mtu ambaye kafanyiwa uchawi, mtu ambaye kalogwa, mtu ambaye kachezewa, mtu ambaye mwili wake una kila aina vifungo vya kichawi, ukakaa chini ukamsomea hii dua kuanzia kisomo na dua yake, ukaisoma mara 11 au ukamsomea mara 7 au ukamsomea mara 3 au ukamsomea mara 21 au ukamsomea mara 41, insha Allah ukamsomea yeye. Lakini wakati unasoma unashika chupa ya maji unaisomea dua, kisha nampa baada ya dua, au anakunywa yale maji au atumie katika mfumo wa kupakaa yale maji, au kadhalika unaweza kutumia mafuta, ukasoma mafuta mengi sana dua hii. Baada ya kusomea mafuta hiyo dua, Kisha baada ya hapo mafuta utampa mteja wako atumie katika hali ambayo ya kupakaa yale mafuta. Kishtakiwa wakati wa kusoma dua hii, basi uwe mtu wa ikhlas, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Isome hii dua katika hali ambayo ilikuwa nzuri, na hii dua ni dua ambayo haijahusisha mahudam, haijahusisha majini, haijahusisha mashaitani, ni baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni faida ya kwanza katika kitabu hichi ambacho nachokiona hapa, mfano wake ndio huo. Lakini pointi ya leo nitaka nitoe faida hii kutokana na huu utangulizi wa hichi kitabu. Na hichi kitabu bwana, kuna dua hii nzuri sana. Hii dua hii ni nzuri sana. Hii dua iliyoko hapa mbele ni dua ambayo inatokana na aya tano, na aya hizo aya tano ambazo mbili zinatoka katika sura tofauti tofauti, alafu tatu zinatoka kwenye sura moja. Sawa. Kwa hiyo aya ya kwanza ni aya hii ambayo inasema wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u qaidu sakhir wala yuflihu sakhiru haythu ata. Hii ni aya ya 69 katika surati Taha, aya 69 katika surati Taha, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kusema kwamba wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u innama sana'u kaidu sakhir wala yuflihu sakhiru haythu ata. Hii aya ya 69 katika surati Taha. Hii ndio aya ya kwanza. Aya ya pili ni aya ambayo inapatikana katika surati Yunus. Aya ya pili ni aya ambayo inapatikana katika surati Yunus, ambayo aya hii ni aya ya 81 katika surati Yunus, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr, falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin. Hii ni aya ya 81 katika surati Yunus. Hii ni aya ya pili. Lakini aya tatu za mwisho katika hizi aya tano zinatokana katika surati Al-A'raf, ambayo ni aya kuanzia aya 118 mpaka aya 120, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kusema fawaqa'a al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-sakhratu as-sajidin wa ulqiya as-sakhratu as-sajidin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fawaqa'a al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-sakhratu as-sajidin. Hii ni aya katika surati Al-A'raf aya 118 mpaka aya 120. Maana yake ni aya 118, aya 119 na aya ya 120. Hizi aya tano hizi ambazo nimezisoma hapa, hizi aya tano inatakikana kila Muislamu azihifadhi katika moyo wake. Dua nzuri sana hizi aya, kinga nzuri sana hizi aya, zihifadhi katika moyo wako. Na kuhusia nafsi yangu, hizi dua hizi aya tano hizi, ukianza na hii wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sakhir wala yuflihu sakhiru haythu ata falamma alqaw qala Musa ma jitum bihi sihr inna Allaha sabitiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin fawaqa'a alhaqqu wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-sakhratu as-sajidin. Hizi aya tano anatakiwa kila Muislamu azihifadhi. Hizi aya ni dua kubwa sana. Hizi aya ni kinga nzuri sana. Hizi aya kama utamsomea mtu ambaye mwenye mashaitani kwa idadi kadhaa, basi insha Allah, kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, kuna maajabu makubwa sana utayaona. Na hizi aya hizi tano hizi, inawezekana siku moja umetembea njiani ukakutana na kiumbe cha ajabu, kiumbe ambacho hakieleweki. Mfano, kuna baadhi ya watu Unaweza akapita sehemu ukakutana saa nyingine usiku ambaye na mbwa, baada ya muda ule mbwa anabadilika kwa mtu kiumbe fulani cha ajabu, msomee hizi aya. Au kana tukio la ajabu ajabu lolote lile, kaa chini msomee hizi aya. Au papa avisimama nyosha kidole msomee hizi aya, atapotea. Au inawezekana akapita sehemu ukakutana na mchawi live uso kwa uso, msomee hizi aya, wallahi atakukimbia. Kwa maana ile pigo utakompiga sio la kitoto. Hizi aya tano hizo unazoona hapa, pigo utakalopiga sio la kitoto. Mama huyu ambaye kanipa hichi kitabu kwa ushahidi aliozungumza yeye, ana wajukuu zake walifundisha hizi aya. Najua Wapemba eh? Mashallah. Wapemba bwana, kwenye kitabu hichi mashallah wamesoma alhamdulillah. Na ninachopenda Wapemba, watoto zao wengi sana wanapitia madrasa alhamdulillah, na napenda sana hicho kitu. Mtoto haribike labda baadaye mwenyewe kasha kwa mtu mzima haribike, lakini watoto wengi wa Kipemba au wa Kizanzibari wamesoma madrasa. Sasa aliwafundisha hizi aya, lakini baada ya kufundisha hizi aya kule Zanzibari, kuna siku watoto zake wanatoka madrasa wanakutana na kiumbe cha ajabu. Na kwa kiumbe cha ajabu wamekutana live na mtu ambaye miguu yake ni kwato, na ili tukio linatokea watu wengi sana. Lakini wale watoto walivyomuona kile kiumbe wakaona huyu sio wa kawaida. Watoto ambao miaka 7, 6, 8 kwenda miaka 10 wa shule ya msingi, bado kuna vile mmoja wao katika wale akanyosha kidole akaanza kusoma hizi aya tano. Pale pale kile kiumbe kikanyongea kabisa. Baada ya muda kikapotea pasi na kutarajia kimepita sehemu gani. Sasa jiulize, kama yule angekuwa ni jini ambaye ni muovu kaja kwa ajili ya kuwadhuru wale, na wale watoto hawajui dua, ingekuwaje? Kwa hiyo huu ni ushuhuda wa yule mama ambaye kanipatia hichi kitabu. Alikuwa anaelezea faida za hizi aya tano na faida kede kede za hichi kitabu. Maana kama mwanangu nakupa zawadi hii, hii ni zawadi. Mimi maisha yangu sasa kwa mtu mzima, sijui siku tena za kuondoka duniani, na kuachia sadaka hii. Hii zawadi chukua, kisome kitabu, wafundishe na wengine. Ndugu zangu, hichi kitabu sio cha maskhara. Ni kitabu kizuri sana hichi kitabu, sio cha maskhara. Hii ni Qur'ani tupu, Qur'ani ambayo haina shirki, imekaa humo. Kuna dua ambazo zina shirki, kuna Qur'ani ambayo haina shirki, imekaa humo. Ni kitabu ambacho napaswa ukitafute kitabu. Kitabu ambacho ni kizuri sana. Nikombe kitu kimoja tu, kwa maana leo afya yangu haijakaa vizuri, sauti yangu ipo vizuri. Kama mtu amenichunguza atagundua sauti yangu ipo sawa. Kwa hiyo naomba radhi kama hajanisikia vizuri, lakini isitoshe tudumu katika hali ambayo ya kumtawakal Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini isitoshe tuwe watu ambao wenye kuomba dua kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala tusichanganye na shirki. Kwa sababu kuchanganya na shirki utakuwa unafanya vitu tofauti na vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.